Kila nyumba ina mizozano. Ni kuwa ukioa, na nasiha hizi wazisikize makini wale wanaotaka kuoa na wale waliooa karibuni na wale ambao kwamba walioa kitambo, zote zinatuhusu. Hakuna nyumba ambayo kwamba haina mizozano. Vijana, ya ma'shara shabab, ya ma'shara shabab, sikizeni kwa makini. Hawa wazee mnaowaona waliotoka mvi, ambao kwamba wamekuwa watu wazima, wamemea viara, nao kuna kipindi kilipitia kwenye nyumba zao walikuwa hawana raha. Nipitia kipindi watu hawazungumzishani, mtu pengine alienda kwao akakaa hataki kurudi, watu wakasuluhisha, ama pengine walitukanana. Lazima maisha yapite kwa sampuli hii. Fahadhihi alhayat la tastaqim ala jadatin mustaqima, haya maisha hayaendi katika njia moja, kuwa alfarhu wassaada wassurur zinadumu. La, kuwa ukioa sasa, nishaoa mimi ni sakina, tutapata amani. Naam, utapata amani, lakini kuna wakati utatikisika, kuna wakati utayumbayumba. Hilo ni lazima liwepo. Kwa hivyo jua kuwa maisha hayaendi katika mfumo mmoja, kuwa ni furaha ni furaha mpaka mwisho, au kama ni huzuni ni huzuni mpaka mwisho. Kila linalokuja lina wakati wake muhaddad, wakati maalum, nalo linapita, linakuja lingine. Na tumesema minal mustahil ni katika mambo ambayo kwamba hayawezekani kupata nyumba ambayo kwamba imetulia. Kila nyumba ina misukosuko ya wanandoa. Unapojiona unapitia katika misukosuko, basi tambua ya kuwa hili ni jambo wenzangu pia wanalipitia na litaisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna iblisa, hakika huyu Iblis kiongozi wa mashetani na majini, yadhau arshahu, naam, yadhau arshahu ala alma fayab'athu sarayahu. Iblis anaiweka arshi yake katika maji, kama alivyotafsiri baadhi ya wanachuoni, baharini. Ameiweka arshi yake baharini. Akishaiweka arshi yake, fayab'athu sarayahu ay junudahu, kisha anawatuma majeshi wake mashaitani, fayuftinuna nnasa, wa wanafitini watu huko nje. Mashaitani wanaenda mbio, kila nyumba haikosi mashaitani hao. Fayuftinuna nnasa, wakawa ni wenye kuwafitini watu. Kila shaitani anafanya sampuli yake. Fayati ahaduhum, kisha baadaye wakirudi, mmoja wapo, kila mmoja anaeleza amefanya nini leo. Mmoja anasema ma taraktuhu hatta qala qawlan kabira, ma taraktuhu hatta fa'ala kadha wa kadha, ma taraktuhu. Fayaqulu Iblis ma sana'ta shay'a. Kila mmoja anasema, huyu anasema mimi sikumwacha mpaka akaiba, sikumwacha mpaka akatukana akatoa neno kubwa, sikumwacha mpaka akasengenya, sikumwacha mpaka akafanya nini, sikumwacha. Kila anayesema lake, shetani anamwambia ma sana'ta shay'a. Ibilisi anamwambia shetani yule, hujafanya kitu wewe. Amefanya mpaka ametukana, ameiba, amemsengenya, amedanganya, bado hujafanya kitu. Mpaka anakuja mmoja, Mtume anasema fayaqulu ahaduhum, mmoja wao anasema ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina zawjatihi, sikumwacha mimi mpaka nimemfarikisha baina yake yeye na mke wake. Fayaqulu Iblis, anaposema shetani mmoja maneno haya kuwa nimewaachanisha mimi, sikuondoka mpaka wameachana. Fayaqulu Iblis, Iblis anasema ni'ma anta, fayaltazimu, wewe ni mbora ulioje. Kisha analazimiana na yeye, anakuwa ndiye shetani anayekaa karibu na yeye, yani anampandisha daraja. Kama leo mtu awekwe karibu na ima rais, mbunge na mwingineo.
Si watu wa kawaida tunavyosema, si mtu wa kawaida, si kila mmoja atakaa pale. Sasa wao wanapewa vyeo kwa kufanya mambo kama haya, kuja tu katika majumba kukorofisha. Sasa ni jambo ambalo kwamba shetani anakuwa harisi mno katika jambo kama hili, na kadri au pindi anapofanikiwa, basi inakuwa kwake ni cheo kikubwa sana amepewa. Neema anta, ni mbora ulioje wewe. Kwa hivyo kila nyumba lazima mashaitani kama hawa wapitie. Usione kuwa ukioa utaishi maisha ya raha, utaongeza wa pili maisha ya raha, ya tatu. La, lazima ufanye nini? Tikisike. Wala vile vile msiogope kuongeza kwa kuwa kuna mitikisiko. La, mitikisiko iko na itakuweko na itaendelea kuweko. Ni kawaida ya maisha ya mwanadamu kutikisika, ni kawaida hiyo. Kwa hivyo kule kutikisika, hata ukaamua nyumba yako uinyoshe, bado itatikisika. La yakad yahdau baitan min albuyut illa dhaharat fi baitin akhar, hakuna nyumba itakayotulia ukaiona imetulia kuwa mwanzo mpaka mwisho, nyumba hii haina mashakil, haina tabu. Hakuna nyumba kama hiyo. Kwa nini nasema hakuna nyumba kama hiyo? Wale waliokuwa bora zaidi yetu, waliokuwa na sharafu zaidi yetu, nyumba yao bado ilikuwa hii mizozano. Ikiwa imetokea katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi kwetu sisi? Yani kuna mume bora zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hakuna. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba la budda minha, hakuna budi, utaliendea tu, utake usitake, utalipata katika nyumba yako. Na saa nyingine unaweza kulipata mkakorofishana mpaka wazazi wakaja kusuluhisha, mkapatana. Waite wale wazazi, mwite yule kama ni baba yako au babake mke, alafu muulize, na wewe haya kwako yako. Pengine kwake naye amenuniwa, lakini amekuja kusuluhisha huko, au kwake naye jana tu yaliisha yake amezuka mapya kwako wewe. La yakad yahda fi baitin min albuyut illa dhaharat fi baitin akhar bal rubama takarrarat fi baitin wahida. Yani hayatulii maugomvi. Hakuna siku utasikia nyumba imeishi kwa amani kuanzia kuolewa kwao mpaka wakazikana. Hakuna nyumba hiyo. Lazima zile kama ni waya zitafanya zitagusana, zile tete zitoke. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba ukiwa utakutana nalo katika nyumba yako, basi kuwa mpole, usiwe na ghadhabu za haraka, usifanye kama ambaye kwamba vile nitakavyofanya ndo hatorudia tena. Ukadhania mwanamke hata ukachukua rungu saizi ya kichwa chake ukampiga nalo la kichwa, au yeye akakupiga nalo la kichwa, sikuwa ndo mtakoma. Ikiwa mkaishi basi ndo yataisha baada hapo. Akipoa tu, subiria miezi ya kuhesabu au masiku ya kuhesabu, mtakorofishana tena. Ni lazima kule watu khilafat zawjia ni lazima watu wazijue, hususan mabarabara wanaotaka kuoa. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun, je, mutasubiri? Hii ndo suluhisho, hili ndo suluhisho katika maisha ya wanandoa. Linalotokea, subiri, jivumilishe, ndipo utapata utulivu. Lakini kama ni mwepesi, unadhania ukipiga, kuna baadhi ya wanaume wanaopiga kwelikweli wanawake, lakini muulize mpaka saizi umempiga mara ngapi? Shampiga zaidi ya mara tano, ametulia bado, sio suluhisho. Ukimtukana ukadhania nikimtukana kikweli kweli hatarudia, atakuwa yaniogopa, si suluhisho. Ushamtukana mara ngapi? Suluhisho ni kule kusubiri, mkawa mnasubirishana, munaridhishana, limetokea la kutokea, munaangalia munalisuluhisha vipi. Lakini utaamiliana vipi? Hapa ndo kuna tatizo kubwa. Hapa ndipo unakuta watu wengi wanaachana na kupeana talaka, akidhania kuwa kuoa, wanapooa vijana wanashajiishana sana. Haya bwana, naona sasa wenda kupata utulivu kabisa.
La, sio kuwa enda kupata utulivu. Wakati mwingine katika ile ndoa utakorofishwa mpaka utajua kwa nini wazee kuna wakati jioni hukaa peke yao wakataka kimya peke yake. Kamwona mzee amekaa kwenye vile viti vyao vya kitambo vile, wenyewe anasema kiti cha ujeuri, kina kama pazia katikati, sijui au ni nguo katikati, anakaa hataki kuzungumza na mtu. Haya, hivi vichwa vyao vinatembea mingi, yanazunguka mingi katika vichwa, na utayapata ukioa. Hata ukapata mke mzuri tulivu, lakini lazima utakutana naye. Lazima kuna wakati utamwepuka yule mkeo, ukae kama ni sitting room ni wapi, ukae kimya, sababu umefikia sehemu yani unaona hapa mimi sasa narepuka sasa hivi, ama nafanya la kufanya. Saa nyingine mtu ameoa na kwake yuapakimbia, yani huko kumewaka moto, nikienda mimi naona tutaachana, heri nitoke zangu nje nikatulie kidogo nirudi. Wewe ulipokuwa barobaro pengine hali haijakupitia kwenu kabisa, lakini ukioa unaweza kuja kukutana na hali kama hizi. Na pia kuna janib ya furaha. Mara nyingi tunazungumzia janib ya furaha, lakini janib hii lazima pia tuizungumzie. Hatutishii mtu asioe, lakini akioa awe ana expect vitu kama hivi kuwa vitatokea. Likitokea unajua utaamiliana nao vipi, na likitokea unajiambia tu hili si jambo ambalo kwamba ni jipya, mababa zetu wameshalipitia mara nyingi, na hawa waliooa miaka washalipitia mara nyingi, na mimi saizi ndo nalipitia. Huku kuzozana ni jambo ambalo kwamba la budda minha, lazima litakuwepo. Jitayarishe tu, hata kama uko katika furaha, iko siku itakuja huzuni, iko siku itakuja furaha. Huzuni haidumu wala furaha haidumu, sio kwa nyumba yako tu, kwa nyumba ya kila mtu. Hata sisi tunaowahusia nao kwambia fanya subra, fanya kadha wa kadha. Usione mashehe kwao majumbani hakuwaki moto, kuna waka moto. Hata akajaliwa yule ustadha mwenye kufundisha watu kusubirisha. Saa nyingine wanaoana shekhe na nani na ustadha wa kike, wote wanafundisha dini, bado wanasikia wameachana. Ndio yule bwana mmoja akasema hata kadhi akamuoa kungwi bado atazozana. Kungwi ni yule anayefundisha wanawake jinsi gani ya kuishi na mume na kumfurahisha. Kadhi ni yule anayewahusia kuwaozesha, fanyeni hivi, msifanye hivi. Hata wao ukawakutanisha bado watazozana. Ndivyo maisha yalivyo. Sasa si kwako tu, wala si kwa ndugu yako, ukawa ndugu yako na siwe kila siku ugomvi tu, uwe na mke wako ugomvi tu, mimi ashanichosha. Hata kwako nawe yako na kwa mwingine yote yule yako. Ikiwa yalikuwa hizi khilafat na mashakil katika majumba ya masahaba, ma khalat buyutuhum min hadhihi almashakil, nyumba zao hazikusalimika na mambo kama haya ya mume na mke, hazikusalimika. Hakuna nyumba iliyosalimika na hivyo. Ni sasa ujue jinsi gani utakavyozipunguza, jinsi gani itakavyopungua maugomvi, hii mizozano itapungua kwa jinsi gani. Lakini kinyume na hivyo, mtaendelea kuzozana kila siku, itajikariri, itajikariri sana tena, kwa kuwa min amali shaitan, kama ilivyokuja katika aya, katika hadithi nimesoma kuwa inna iblisa yadau arshahu ala alma fayab'athu sarayahu fayuftinuna an-nasa, Iblisa anaweka arshi yake katika maji, kisha anawatuma majini wengine wanaenda kufitini watu mpaka yule atakayemwachisha mume na mke. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha, shetani anachokitaka kwenu nyinyi ni kutia tu chuki na uadui. Hichi ndicho anachokitaka shetani. Pale zinapokupanda ukawa unajiambia kichwani, huu mwanamke anizoea, ataka kunipanda kichwa, naye mwanamke anajiambia maneno kichwani, yule ni sheitani. Inna shaitana yajri min ibni adam majra dam.
Mtume anasema shetani anatembea kwa mwanadamu ndani ya mwili, kwa sehemu za damu, anatembea akazunguka, akakujaza fikra, huyu yataka kunipanda kichwa. Naye mkeo akasema huyu amenizoea, anifanya mnyonge mimi, kana kwamba sina kwetu, kadha wa kadha, ananionea. Kila mmoja ghadhabu zinamzidi. Ghadhabu zimezidi nini? Kwa nini unchelewa? Oh, sijui kwa nini kadha wa kadha, dadako aliniambia hivi. Ishi utakavyoishi. We mume, kuna siku utakwaruzana na mke wako, bali wakati mwingine wengine wanafikia mbali, wanakwaruzana na nani? Bamkwe, babake mke kabisa, wanakwaruzana. Ndio ubinadamu, yani madamu munaishi pamoja, iko siku mutapishana, iko siku mutazozana. Mkeo atakorofishana na madada zako, anaweza hata kukorofishana na mama yako, akatoa neno hakukusudia, mama yako akalichukulia vengine, ama mama yako akatoa neno hakukusudia, mkeo akakuletea tafsiri nyingine. Na mashallah wanawake kwa kutafsiri maneno wanatafsiri kweli kweli. Hata Ibn Kathir na wengineo hawatafsiri hivyo, anakutafsiria neno mpaka unakaa, nani mkwambia amekusudia hivyo? Si kwa kuwa watu wa kwenu ndio maana wawatetea. Kuna mtu hajaambiwa maneno ya sampuli. Yaani sisi wanaume tuna mingi tunapitia majumbani. Wakikwaruzana dadako na mkeo, ukimili tu kwa dada, hayo maneno ya kwa mke wako utaambiwa, mimi si ndugu yako, si familia yako, ndio maana unisikilia uchungu, mtoto wa nje, kadha wa kadha. Utaambiwa maneno mingi. Ukimili kwa mke wako, dadako atakwambia umekaliwa. Yule haruki kwa mke wake, yule mke wake ndo kusema. Sasa wewe ishi utakavyoishi, lazima mwisho utajikuta wewe ulikuwa huko kwenye ugomvi, ni wao wawili, baadaye wewe ndio umekuwa mgomvi mkubwa. Sasa mimi nimekosea wapi? Najikuta nakwaruzana na mama yako ama na dada yako. Haya ni mambo ambayo kwamba wanadamu wowote watakapoishi pamoja lazima yatatokea, sababu shetani anakuwa haris sana, anakuwa haris katika jambo hili, yani anapambana kweli kweli. Innama yuridu shaitan, Allah anasema hakika si vinginevyo anachokitaka shaitani, an yuqia bainakum aladawata walbaghdha, ni kutia ile uadui na chuki kwenu nyinyi, basi tumuchukiane, yeye ndo anafurahi. Sasa wakati inatokea kama vile, jiambie hapa sheitani anafanya kazi yake, jiliwaze, jitulize, jiambie kabisa mimi nimekasirika, lakini hapa hapa kosi sheitani hapa. Labda iwe una shaka na hadithi au maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kama huna shaka, jiambie kabisa hapa tulipokuwa na hasira, sheitani hapa anafurahi na anatafuta cheo kwa Ibilisi, anapambana kweli kweli. Sasa ukitoka katika ile nyumba, pengine inawezekana ikawa ni dawa kutoka. Ali ibn Abi Talib, Fatima anaulizwa Ali yuko wapi? Anasema hasala baini wa bainahu shay fakharaja faghadabani fakharaja, imetokea baina yangu mimi na yeye kitu, akakasirika akatoka. Saa nyingine ukiona kumezidi, kuna waka moto, toka ukatulie tu kule nje, baadaye urudi. Zikishatulia rudi. Hii pia ni katika dawa za jinsi gani ya kuamiliana, sio tupa utupe, tupa utupe, mnatoleana maneno la, hamutafanya nini? Hamutakaa pamoja, mtaachana. Kwa kuwa vile vile baadhi ya wanachuoni wanataja hikma ya talaka kuwekwa tatu, mojawapo ni kuwa wanadamu hawaachi kukwaruzana. Lao ingekuwa imewekwa moja tu, mkikwaruzana ukaitoa tu khalas, bas shaachana, hali ingekuwaje? Hali ingekuwa ngumu zaidi. Kwa kuwa lazima tukwaruzane, mkapewa nafasi kadhaa. Kikwaruzana ikatokea umetoa talaka, basi jifunze. Ukakwaruzana tena ukatoa tena talaka, jifunze, bado unapewa nafasi. Kwa kuwa wanadamu ni lazima wakwaruzane. Kwa hivyo ukiwa unakwaruzana, jiambie hichi ni kitendo cha sheitani, bali vile vile ni kitendo cha wachawi na waganga na washirikina. Allah anasema katika mambo wachawi wanajifundisha, Katika mambo ambayo kwamba ukisomea uchawi lazima ujifundishe ni kufarikisha baina mume na mke. Fayataallamuna minhuma, naam, wanakuwa ni wenye kufanya nini? Ni wenye kujifundisha wachawi. Unaposoma sihir wanajifundisha jinsi gani ya kufarikisha baina mume na mke. Ni kazi za mashaitani, kazi za wachawi, yani kazi za watu waovu, ndio wanaenda mbio mpaka muachane. Kwa hivyo jaribu kujisubirisha, jaribu kujiliwaza, jaribu kujiambia hili limetokea, cheka. Kitokea ugomvi, cheka, jiambie hadha alladhi akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hii ndio ambayo kwamba Mtume ameeleza, yatatokea tu. Sasa haya leo mmekutana, ndo yale tulioeleza katika hadithi na Qur'ani. Lakini ikiwa itatokea ukakasirika ukatoa talaka, utaoa mwingine, utamwacha, utaoa mwingine, mpaka lini? Lazima ujue jinsi gani ya kuyaendea mambo.